Ndoto nyingi sana na wadada ambao wana rap mtaani na ziko kwenye progress, ni vitu ambavyo navifanyia kazi na najua ninazungukwa na watu ambao wanaweza kuweka kwa ajili ya hao mabinti, so ndo niko nafanyia hiyo kazi. Lakini mimi nimekuwa very vocal kuhusiana na mambo ya wanawake, mambo ya mabinti. Nimekuwa natumia mziki wangu, natumia platforms ambazo niziko nazo kumsupport binti. So there's so much, vitu vingi vinakuja especially kwa mabinti ambao wana rap. Na project yangu inakuja na itakuwa kubwa sana, na naamini kuna ambao hamwafahamu kabisa mtawajua pale. Cypher kiukweli sijafikiria, lakini sio wazo baya. Siku ni mipango yangu ikikaa sawa, maybe na mimi nitaifanya. Lakini nafahamu wasanii wakali ambao wanatokea A-Town, apart from being an artist myself, lakini pia ni mtangazaji. So nakutana nao kila siku kwenye ma playlist kwenye Bongo Flava. Support inaendelea kutoa kwenye ile ile. Cypher sio kitu pekee kinachoweza kuwasababisha wakafanikisha ndoto zao, lakini nawaelewa na tunapambania hilo kombe kwa pamoja. Kujituma sana, kukumbuka kwamba media sasa hivi imehamia pia kwenye mitandao. So simu zetu tunazozitumia zinaweza zikabadilisha maisha yako completely. So tusisubirie tu kupata nafasi ya redio au TV ili ndo tufikie ndoto zetu. We can use platforms ambazo tunazo kwenye simu zetu za kawaida and they can take us there.
Hello, what's up everybody? Jina langu naitwa King Mohamed na karibu sana kama umejiunga mara kwanza, fanya subscribe, ku like na comment, utakuwa umetisha. Niko na Frida Amani, Madam President, Madam President, mambo vipi?
Fresh fresh wadi gone.
Kama kawaida.
Unyama.
First of all, umependeza sana.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Outfit yako limekula kama shilingi ngapi?
Labda kama laki hivi labda.
Laki tu.
Labda kama laki tu. Labda viatu ndo expensive kidogo, lakini huku juu kote mpaka chini labda laki tu.
Mi first of all napenda sauti yako sana.
Thank you so much.
Before unaanza game ulianza kwenye upande wa muziki na upande wa rap, BSS ndio kisema ambapo ilikutoa. Kwa sasa hivi Frida Amani una tagi kubwa, upo umefika sehemu pakubwa. Una lengo gani la kusapoti wadada wa mtaani ambao wana vipaji vya kurap?
Nina ndoto nyingi sana na wadada ambao wana rap mtaani na ziko kwenye progress. Ni vitu ambavyo navifanyia kazi na najua ninazungukwa na watu ambao wanaweza kuweka kwa ajili ya hao mabinti, so ndo niko nafanyia hiyo kazi. Lakini mimi nimekuwa very vocal kuhusiana na mambo ya wanawake, mambo ya mabinti. Nimekuwa natumia mziki wangu, natumia platforms ambazo niziko nazo kumsupport binti. So there's so much, vitu vingi vinakuja especially kwa mabinti ambao wana rap. Na project yangu inakuja na itakuwa kubwa sana, na naamini kuna ambao hamwafahamu kabisa mtawajua pale. Yeah.
Tutegemee na kufanya saifa na wasanii wa A-Town ambao wapo kwenye peak. Manake before niliongea na Rosaria akasema atafanya saifa lakini mpaka leo hakuna. Wewe kama wewe kufanya saifa na wasanii wa Arusha ambao wapo kwenye peak lakini wapo kwa kwanda A-Town, anafanya poa A-Town, kwa kuvukisha mipaka pale mahali ambapo wewe ulipofika.
Cypher kiukweli sijafikiria, lakini sio wazo baya. Siku ni mipango yangu ikikaa sawa, maybe na mimi nitaifanya. Lakini nafahamu wasanii wakali ambao wanatokea A-Town, apart from being an artist myself, lakini pia ni mtangazaji. So nakutana nao kila siku kwenye ma playlist kwenye Bongo Flava. Support inaendelea kutoa kwenye ile ile. Cypher sio kitu pekee kinachoweza kuwasababisha wakafanikisha ndoto zao, lakini nawaelewa na tunapambania hilo kombe kwa pamoja.
Nimeona umetoboa pua huku na huku, ni umetoboa ama ni umeweka urembo?
It is what it is. Kwa nini bana? Inakusumbua?
Ah, nimeona kabidi niulize, je, ni umetoboa ama ni urembo?
Hivyo tu, wewe unaonaje?
Siwezi jua kama ni umetoboa au ni urembo.
Nimetoboa. Mimi nimetoboa.
Kingine cha kuwashauri ma media presenter wa upande wa kike ambao wanachipukia sasa hivi ili wenye kufika kwenye peak kama walipofika wewe.
Kujituma sana, kukumbuka kwamba media sasa hivi imehamia pia kwenye mitandao. So simu zetu tunazozitumia zinaweza zikabadilisha maisha yako completely. So tusisubirie tu kupata nafasi ya redio au TV ili ndo tufikie ndoto zetu. We can use platforms ambazo tunazo kwenye simu zetu za kawaida and they can take us there.
Tunamweka Kennedy the Remedy, tunamweka Vida Vidox. Kati ya watu wawili hapo, mpe tuzo mtu mmoja, muache mtu mmoja.
Na wapa wote, kwa nini ni wanyime?
Nafasi mpatikana moja kati ya watu wawili, Vido pamoja na Kennedy, mpe mtu mmoja.
Wale sasa wale wote wawili ni watu ambao wako wanafanya vitu kwenye aina ya tofauti. Vido Kuwa mtangazaji wa kawaida pia ni reporter. So inategemea hiyo tuzo inataka kubalance kwenye upande gani. Mimi nawapa wote tuzo wana deserve, kwa sababu kila mtu Vido kwenye reporter anachukua, Kennedy kwenye kama mtangazaji ambao ni main host wa kipindi anachukua. So nitawapa wote tu, nitalazimisha.
Shukrani sana. Cha kumaliza kuambia mashabiki zako wa Arusha.
Mad love kwa Arusha. Arusha ni nyumbani. Mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa. Kila nikirudiki nasikia raha sana. So I am grateful to be here. So mapenzi mengi sana kwao.
Shukran sana. Bana, jina langu ni King Mohamed, niko na Madam President. Mpaka next time, I'm out. Ciao.